Kumbuka kwamba wewe ni kondoo wa Yesu. Mtu yeyote ambaye hajafikia hatua ya kushika amri za Mungu, anatamani kuenenda kwa fahamu zake, yule ni kama mwivi. Yule ni kama mwivi, anatamani kukwea dirishani, hataki kupita mlangoni, bado hajashika sawasawa, bado hajawa sawasawa kufuata zile sheria za Mungu. Anasema nini juu ya maisha yangu? Unatamani kukwea. Yesu anasema huyo ni mwivi, na mwivi kazi yake ni kuja kuharibu na kunyang'anya. Mwivi kazi yake ni kuja kuharibu. Mtu wa Mungu, mahali popote ukitembea unaweza ukasema ni mwivi, ni mtu wa aina gani? Usitake kujua habari za mwivi na usiombee akaingie ndani yako, ndani ya nyumba yako, kwa sababu mwivi anapoingia ndani yako, mtu wa Mungu, kwanza akikukuta hujalala, akagundua kwamba umemgundua yupo ndani, anaweza akakuua. Ndivyo Yesu anamfananisha na huyu mtu. Ni mwivi anayetamani kukwea kwenye dirisha au anavunja ukuta aingie ndani kwako. Huyo sio kondoo, kwa sababu neno la Mungu linasema kondoo wangu wananifuata na ninapowapeleka na kuwarudisha wanaingia mlangoni. Yaani wanaingia kwa sababu yeye ni mlango, yeye anaruhusu waingie, na sisi tulio wake tunaingia. Mtu yeyote akija ambaye hajui nyumba hawezi kuingia, atatamani agonge hapo, agonge hapo, kwa sababu ni mgeni, hawezi, hajui. Mtu wa Mungu, unapoingia kwa Yesu, ingia sawa sawa. Unapokubali kuwa kondoo wa Yesu, kubali sawa sawa, ili unapoambiwa huu ndo mlango, ni Yesu mwenyewe, ukaweze kuingia kwa amani, ukaingie kwa raha, maana yeye ni mlango. Hatuwezi kumuona Mungu pasipo kuingia kwenye mlango ambao ni Yesu. Bwana atubariki sana. Bwana atubariki sana.
Amen.
Na neno lingine anasema, nao na si ninyi tu mnayowajua, wapo na wengine. Jioni ya leo Yesu anawajua. Yamkini huko mtaani anawajua, lakini bado hajawaleta hapa. Jioni ya leo maombi yetu tunatamani Yesu adhihirishe ya kwamba waliopo nje ambao ni wa kwake akawalete mahali hapa, akawalete katikati ya kundi, wakawe kondoo kama tulivyo kondoo sisi tulioko hapa.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusome na ile Ezekieli 34. Nami nitaweka mchungaji mmoja juu yao, atawalisha. Naam, mtumishi wangu Daudi, yeye atawalisha, naye atakuwa mchungaji wao. Tunao wachungaji ambao Yesu amewaamini, ametuachia. Yamkini unaweza ukaona huyu ni nani? Hawa ni lile kundi la watumishi wa Yesu waliokuwa wakifuatana naye. Wale wamepewa dhamana ya kuchunga lile kondoo. Wamepewa nguvu na mamlaka ya kuweza kuchunga lile kondoo, kundi la kondoo. Yamkini unaweza ukasema mbona mimi siwaelewi? Mbona mimi sijui? Kinachotakiwa kukuelimisha, sikiliza neno lake. Kaa chini ukasikilize mafundisho yake. Kaa chini ukafundishwe namna Mungu anapenda tuwe. Tusienende kwa fahamu zetu, tusienende kwa akili zetu. Kuna wakati mwingine tunachelewa kupata baraka zetu, tunachelewa kuona upenyo wetu katika roho. Kuna upenyo wa kiroho ambao ukiupata utaingia na upenyo wa biashara zako. Yamkini umeshindwa kumsikiliza mchungaji wako, halafu unatamani kuona upenyo wako. Utashindwa kwa sababu wewe utakuwa sio kondoo. Hutaki kukaa kwenye kundi, hutaki kumsikiliza mchungaji, hutaki kusikiliza anasema nini. Yeye ni kiongozi wako, anatakiwa atangulie mbele, wewe umfuate nyuma. Anatakiwa akutangulie katika mafundisho, wewe umsikilize. Anatakiwa kuelekeze, wewe ufanye. Anatakiwa afanye na wewe uige mfano wake ufanye. Haleluya.
Amen.
Na ule mfano mzuri.